Sister, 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 nisikilize basi dadangu. Mambo.
Oh.
Ah, namna gani eh? Hata dadangu mimi sipoteze muda bwana. Unajua hiyo tokea huko natembea mimi nilikuwa nimetokea kuvutiwa ujue. Yaani umevaa umependeza yani mashallah. Sasa dadangu mimi nimekusimamisha hapa namna gani kwa nataka nikwambie ile issue ya maoni wangu ujue. Mimi kiufupi nilikuwa nimetokea kukupenda.
Mama. Hivi ukiniangalia kuanzia juu mpaka chini na hadhi ya kuwa na wewe?
Kumekucha, kumekucha.
Hmm? Halafu mbona kama sikuelewi? Wewe mwanaume mwanamke? Maana sauti yako sielewi, ya kike au ya kiume?
Bwana, mimi ndo nilivyozaliwa na sauti yangu, lakini mimi ni mwanaume, lakini usijali sawa, kwa sababu mimi unaponiona mimi na biashara zangu afu naingiza pesa ujue. Kwa sababu mara kwanza mimi nilikuwa nakaa kwa mama na baba, lakini nikajiongeza nikaa na biashara yangu. Kwa hiyo kuhusu hela usijali, nitakuwa nakupa sawa.
Kwa hiyo
Mimi nilikuwa naomba namba ya simu ili baadaye nikutafute.
Wewe unaomba namba ya simu na nitaka mimi?
Mimi nautaka wewe.
Basi sasa unaona mguu ndo nilikuwa naingia nyumbani hivi hapa ndo nilikuwa nishafika kwangu. Kwa hiyo sasa kama unanitaka mimi twende ndani.
Ah, bwana mbona mapema ujue? Mbona mapema sana? Mimi ninavyojua utaratibu ukimtongoza mtu sawa, kidogo ndakiwa kuzungusha hata siku mbili tatu akuchune, alafu ndo muende kwake. Sasa hivi tu leo leo tu mwanangu unasema tuingie ndani kwe.
Nipenda unipende?
Mimi nakupenda.
Ah, twende ndani.
Da, lakini angalia sio kanichukulia mimi malaya ujue.
Twende ndani.
Watu wanaweza wakatufikiria vibaya ujue.
Wewe si unanipenda?
Eh.
Ah, twende nyumbani.
Da, haya bwana. Ah, watu tuna mlango bwana.
Wewe mlango achana nao. Wewe twende.
Ah, bwana subiri kwanza ujue. Sawa? Ujue mimi na mwanaume ujue, alafu mimi na akili ujue. Kwa sababu gani wewe ni mwanamke? Umeona? Kwanza umeolewa hujaolewa?
Mimi sijaolewa.
Ah, sasa na maana huna mwanaume au?
Haki ya Mungu tena mimi sijaolewa, humu ndani naishi peke yangu. Ndio maana nikwambia twende ndani.
Angalia ujue binadamu wabaya, nisije nikaingia mbonaye namna gani akanipakia mafuta ujue akaniweka. Sawa?
Hamna shida bwana, wewe twende njoo.
Haya, wewe ni muombe Mungu. Mungu wewe naomba ukanisimamie, sawa? Naingia kwa mwanamke ambaye chumba hata silipi kodi, naenda kujinafasi. Namna gani le? Penzetu.
Humu ndo ninapoishi humu. Ndo nyumbani. Karibu kae. Karibu.
Bwana, umndani kuzuri. Kwani unalipa kodi au?
Sina kwambia naishi mwenyewe baby.
Mm. Unajua hapa mjini ukiona mwanamke anamiliki kitanda kama hichi lazima uwe na wasiwasi ujue. Nisiye mchezo gani ile michezo kwa buza ile.
Hamna, usijali mpenzi wangu, mimi hapa naishi peke yangu, umesikia eh?
Eh.
Mwah.
Ah.
Karibu sawa.
Asante.
Unakunywa bia? Bia hapa karibu.
Ah. Ah, bwana, mbona nipabia kwani una maana gani na mimi?
Kunywa, sina hata maana mbaya yote na sina vizuri la mpenzi wangu.
Ah, yaani nimefika siku ya kwanza unanipabia, subiri kwanza, jua mimi na wasiwasi. Hivi mfano jua nikinywa bia mimi nitalewa jua. Nikilewa manake nitalegea, nikilegea angalia, msije mkaniweka.
Hata ulewe. Humu ndani tupo wawili, hamna hata pa kukuweka. Kunywa bia mpenzi wangu.
Ah, sasa. Ah, bwana, kwani bia umenunua mwenyewe au umenunuliwa?
Nimenunua mwenyewe.
Ah.
Sijali wewe kunywa.
Ujue najishtukia ujue. Eh, bwana jasho la mwanaume aliliwi ujue. Cha mtu uliona mtu, kutu uliona kutu. Haya bwana.
Kunywa wewe jiachie.
Zari la mental limenikuta nikiwa na njaa kwenye mitaa.
Kumbe unajua kuimba.
Ah, mimi najua ujue. Profesa J sawa na Juma Nature. Zari la mental.
Aya basi kunywa mpenzi wangu tulale.
Ah, tulale.
Mm.
Ah, bwana ujue wewe una akili sana ujue. Yaani mwanamke kama nyie ni wachache sana katika hii dunia. Namna gani eh?
Eti.
Ah, bwana ngoja kwanza bwana ujue. Ah.
Kwa tulale au?
Eh, huko tulale.
Basi poa, njoo tulale.
Tumekuja kwangu. Eh, tulale.
Ah, nikwambie mpenzi wangu.
Eh.
Ujue una chumba kizuri ujue.
Amna, mbona cha kawaida?
Kwani hichi chumba unalipa shilingi ngapi?
Wewe acha tu. Bei ya kawaida.
Ah, bwana, hiyo feni inawaka yote.
Eh, inawaka tutawasha.
Eh, hiyo feni unakiwa washe nipigwe na feni namna gani le? Yaani la mustare. Ah, ndio bwana mpenzi wangu.
Karibu.
Ah, mambo mswano bwana. Namna gani le? Mungu akubariki sana.
Amina, umefurahi mwenyewe.
Wanapanga kunimaliza.
Jirani. Jirani mzima lakini jirani. Jirani mzuri kwa na shida ya maji. Jirani, nilikuwa naomba maji.
Sina.
Jirani. Haya poa jirani. Sawa bye eh.
Haya, wewe uko wapi? Kasongo? We Kasongo?
Naam.
Haya, kilichokupandisha huko juu kipi?
Ah, unajua bwana, mimi tangia nimefika hapo mndai mimi naishi kwa wasiwasi ujue. Maanake mimi najua yule ni mwanaume ujue. Sawa? Ndio maana nikaamua nijiongeze, nijifiche asije akajua.
Vipi? Si nilikwambia mimi naishi mwenyewe humu ndani? Eh? Kinachokufanya usijiamini kitu gani?
Hapa mjini bwana, watu wana mambo ya kiuni, watu wana mambo ya kupakiana mafuta ile, yaani kitonga. Ukicheki mimi hapa na malengo bado ujue, sawa?
Kija kuvunjika kwa juu ni pekee si mimi saizi nitakupeleka wapi? Eh? Mtu mwenyewe tumekutana nje tu huko barabarani tumeletana ndani. Ukinipa kesi saizi. Unajua nakupenda lakini.
Na mimi nakupenda pia.
Ah, basi shuka mpenzi wangu nakuomba. Shuka.
Sawa.
Taratibu sio kavunjika, sawa? Ah, shuka.
Naona ile namna gani eh? Sasa sikia, ujue mimi napenda sana kula ujue, alafu nikiangalia huo unakaa mpunga huo wali huo. Ah, cha mtume. Yaani humu tu humu tu. Sasa sikia sawa, hicho chakula kijaze, kijaze na hizo nyama weka nyingi. Si unajua mimi nimetoka Mbeya, kwa mimi napenda sana kula wali.
Hiyo basi kama kinakutosha. Tena.
Wewe jaza bwana, acha tumia ni jinafasi bwana. Si unajua maisha yenyewe.
Hapo niongeze tena?
Eh, hichi kimenitosha kilete basi. Ah, bwana namna gani ile? Cha mtume, cha mtume, cha mtume. Ah, tumie bwana, unajua anze na nyama bwana. Ah.
Sasa naanza na chakula kwanza.
Anza na nyama. Hii nyama mbona laini?
Nimechemsha sana. Si unajua umechoka, usitafune sana meno yatauma.
Unajua najua kupika ujue. Mimi sometimes nikuangalia ujue na kufanyisha kana na mamangu ujue. Na mamangu ndio ilikuwa ndo zake, anapika vizuri, hapo alikuwa ananilisha kama wewe yani.
Basi sawa, kula basi mpenzi wangu, afu ndo tutaongea, sawa?
Alafu mbona hauli?
Mimi? Mimi nitakula na kulisha kwanza wewe ushibe. Si unajua umechoka.
Au unajua kwanza mimi?
Eh, nakulisha kwanza ushibe kwanza, afu mimi ndo nitakula.
Hapo ndo utakula.
Eh.
Sawa sawa.
Haya.
Ah, bwana. Ah, bwana.
Haya.
Sasa mimi hapa nina swali ndugu yangu. Kwani unafanya kazi gani?
Mimi kazi yangu utaijua tu. Na maswala tutaongea baadaye. Sasa hivi tule kwanza, umesikia?
Na. Shh.
Jirani. Jirani za saa hizi jirani.
Salama. Kwema.
Jirani, nilikuwa ninaomba chumvi.
Shoga yangu, chumvi yenyewe ilikuwa kidogo tu ndo nimeimalizia kwenye chakula.
Jirani.
Kweli tena.
Si mbona umepika ubwabwa hapo jirani kama una chumvi?
Udugu wangu ilikuwa kidogo nimeimalizia kweli tena.
Haya jirani, nilikuwa naomba tu chumvi.
Isingekunyima. Pole.
Haya mimi hayo tu jirani. Haya bye eh.
Haya, haya bye, nashukuru.
Haya.
Haya jirani, pole. Kasongo. We Kasongo. Kasongo. We Kasongo.
Naam.
Haya vipi mwenzetu? Mbona muoga hivyo? Dakika hii ushaiukia huko? Eh? Vipi?
Ah, bwana mimi muoga bwana. Unajua hiki chumba sio cha kwangu ujue, ni cha kwako ujue. Kwa hiyo isitoshe unaelewa mazinga ombo naona kama sina amani ujue. Ah.
Haya wasiwasi huo wa nini wakati upo kwangu?
Kwani walikuwa wanataka nini?
Alikuwa anataka chumvi tu, jirani alikuwa ananiomba.
Ah, bwana chumvi ndo imenifanya mimi niingie uvunguni bwana.
Sasa umeingiaje huko bila kuniuliza na wewe?
Au ndo niingia chumvini?
Aya, mtoka huko.
Makubwa. Dada komoa. Mani.
Sikiliza we dada. Unijui sikujui. Tumekutana hapa kwenye nyumba za kupangisha, unanielewa? Ukitaka kujua kinyonga na rangi gani, endelea kunichokoza hivyo hivyo.
Maneno ya mkosaji ya mkosaji. Ani mimi mbwa mimi kunywa maji. Hivi kwa kila yako mimi nitakuogopa wewe? Sikuogopi kwa lolote wala kwa chochote. Tumekutana kimjini mjini, tuachana kimjini mjini. Yo, sikuogopi kwa lolote. Mimi ndo mtoto wa Kizaramu weke ya Dija Boga. Utaniogopesha nini wewe? Utaniogopesha nini wewe na mimi mtoto wa mjini? Mimi mwenyewe mchawi, tena uchawi na ununua na ujua vizuri. Yo. Mama shikamoo. Mama mwezesho. Yaani kwanza hapa nina umbea, so umbea huu so moyo. Umekaa hapa. Mama, kuhusu pakaji wako, pakaji wako kazidi, maana sio malaya kahaba sio kahaba. Maana analeta hadi sasa mama mimi nahisi ni mchawi. Mimi nahisi kabisa ule mchawi, maana vitu vinavyoletwa hapo. Hadi mizizi zetu mwanangu tutaletewa safari.
Mjini hapa kila mtu na kazi yake. Kwa hiyo we kama huna kazi za kufanya, nenda kafanye kazi yako, kwa sababu yule analipa kodi, we unalipa kodi. Kwa hiyo kama huna kazi za kufanya hapa mjini, basi naomba toka ukatafute kazi.
Mama ndo amekuwa hayo. Naondoka sawa. Ila mama siku humo mtu atakufaji tu humo tutaambizana. Tulia. Ndio naenda. Ndio limeshuka hivyo.
Ondoka.
Haya mama.
Nakuomba mara moja na kikao na wewe. Aya, sikia, sawa. Mimi unapoona hapa ni mwanaume afu na haki zangu timamu ujue. Sawa? Kwa sababu gani? Hata kama ulikuwa umenipenda, sawa? Yaani mtu yoyote yule, mwanamke yoyote aweza akamkaribisha, sawa, mtu ghafla ghafla kakutana naye njiani anamkaribisha ndani, alafu kamkaribisha anampa bia, sawa? Alafu anampa chakula, sawa, maana nenda kumuogesha, sawa? Hivyo vyote unavifanya wewe kama nani? Si umeona? Kwa mimi ninavyofikiria, nafikiria na kuona wewe ni nani? Kwa sababu gani mimi nakuuliza ujue unafanya kazi gani unataka kuniambia? Kwa sababu mimi ninavyojua mwanamke yote ambaye analipa chumba kizuri kama hichi, mkitanda mnini, lazima ana mwanaume, sawa? Lakini wewe mwanaume umesema una, sasa unapata wapi hela? Umeona eh? Mimi nataka kuniambia unapata wapi hela? Ukishaniambia unapata wapi hela, maana ndo kazi unaofanya.
Vinginevyo mimi hapa tabii tu niondoke kwa mimi siwezi kukaa ndani kwa wasiwasi. Sawa? Eh bwana.
Nisikilize mpenzi wangu. Mbona una haraka? Umekuja jana tu, leo unataka kujua kazi yangu. Tulia basi, nitakwambia wakati ukifika. We tulia, relax. Nitakwambia kazi yangu. Umesikia eh? Nisikilize mpenzi wangu, mbona una haraka? Eh? Umekuja jana tu, leo unataka kujua kazi yangu. Si nilikwambia nitakwambia? Hebu tulia basi. Utaijua kazi yangu. Sawa eh?
Ah, bwana haiwezekani, bwana haiwezekani, mimi siwezi nikakubali bwana. Wewe kama unataka kuniambia kazi, mimi maamuzi naochukua ni haya haya. Yaani hata kama yani imetokea imeenda imegeuka ijageuka, mimi lazima niwe na msimamo huu, niwe na msimamo mmoja. Mimi kiukweli nimeamua, mimi hapa naondoka. Siwezi nikakaa na mwanamke ambaye sijui chochote anachokifanya. Sawa? Kwa hiyo tutatafutana Mungu akipenda. Mimi naenda nyumbani.
Haya.
Kasongo.
Ah. Kwani uko wapi bwana? Sasa ndo mauzauza.
Wanapanga kunimaliza.
Sikiliza nikwambie. Ulitaka kujua kazi yangu nikakwambia ni mapema, lakini hukutaka kunielewa. Hii ndo kazi yangu. Mimi ni jini. Umenielewa? Sasa nisikilize nikwambie, kuanzia leo wewe ni mume wangu. Humu ndani hutotoka. Umeingia lakini mlango wa kutokea.
Wanapanga kunimaliza.
Nimetimbwa. Nimetimbwa. Namkumbuka mama. Namkumbuka mama. Vyakula vina gharama. Namna gani leo?
Lolote na liwe. Siogopi dudu wala mimi.
We dada, kwani vipi? Mbona tunasogezeana nguo?
Kani hii kamba ya kwako? Au umeuvamia humu ndani humu umekuja na kamba? Eh? Umekuja na kamba au katika mkataba wako humu umeandika kamba? Hivi subiri kuulize kitu we dada. Eh? Naona mudadi umeweka utawala. Kani mudadi ni nani? Eh? Ni nani? Eh? Au hii kamba hii labda baba yako kulipotoka kukwambia shika kamba hii nenda mwanangu ulipohamia. Eh?
Afu nisikilize dada, mbona kama unanitafuta sana? Sikuelewi.
Kani wewe ulitakaje? Wewe ulitakaje? Eh? Au ulipotoka huko baba yako wazazi wako wamekwambia hii kamba nenda mwanangu nenda kaanike. Eh, ulinapohamia. Hii kamba si umeikuta wewe? Si umeikuta? Eh?
Ulichokitafuta umekipata.
Shoga yangu vipi? Maana toka nimefika shoga yangu hapa mimi ndo naongea peke yangu, ni kila ninachokuuliza kimya na sio kawaida yako. Kwani vipi au kimetokea nini? Binadamu wabaya. Yule ndo kufanya vile. Shoga yangu usikubaliane nao. Shoga yangu, sikia nikwambie. Yule msichana mrembo vile kufanya vile. Shoga yangu twende kwa mtaalamu. Twende kwa mtaalamu, unaogopa nini wewe? Mbona mimi unanikela hapo di ujue. Twende kwa mtaalamu. Huo alichokufanyia wewe cho kitamrudia mwenyewe. Usiogope chochote shoga yangu. Twende kwa mtaalamu.
Tukienda pale tunaambia mtaalamu tunataka kimrudie yeye mwenyewe afu aone kwamba alichokufanyia wewe yeye akifanyia atajisikia raha. Sio kweli shoga yangu, usiwe mnyonge hata siku moja. Twende kwa mtaalamu. Anakuzoea vibaya. Hai piskali kama hiyo shoga yangu amekutia ukilema. Usikubaliane nao, tumrudishie. Unamwachia Mungu kitu gani? Hamna kumwachia Mungu hapa. Yes, ana yani kama yeye anauanzisha, sisi tuna uwezo. Twende kwa mtaalamu. Unamrudia mwenye shoga yangu. Yule ndo anakusumbua wewe. Hebu yaani mganga huyu namjua, nimesoma naye kuanzia chekechea mpaka yani tunamaliza shule wote, namjua vizuri, yani na 100% huyu kalogwa, na aliyemloga mtaalamu si mtu wa mbali, ni jirani yake, kwa sababu mimi leo nilivyoenda alivyonielezea ni asilimia zote mtaalamu huyu aliyemloga ni jirani yake. Ndio maana mimi nimekuja hapa kutafuta msaada, tunaomba utusaidie. Huyu ni mimi, yani huyu ni kama dada yangu, ndio maana nimekufuata mtaalamu, utusaidie, tunafanyaje?
Ndiyo kalogwa, ila kwa ajili ya uzembe. Mbea sana huyo shoga yako, ndio maana umemkomesha. Vitoto vya 2000 sijui mna shida gani? Kazi umbea tu, kuolewa a. Wenzako hapo kwenye mizagamo unaenda kuwapeleleza, unawachongoza, unategemea nini? Lazima akufunge mdomo. Nisikilizeni, sitakagi mimi watu wa hivi wa aina hii. Fanyeni mambo yenu, fanyeni mambo yenu. Kwa nini usitafute kazi? Tafuta kazi, fanya kazi, kajiuze kama una kazi yoyote. Lakini unakaa kufuatilia wenzako, kuwapeleleza tu.
We mganga, kwani tumekuja hapa utuchambe au tumekuja kutafuta msaada? Manake hatukuelewi. Tumekuja hapa kwa ajili ya msaada, umsaidie. Sawa, mbea tunajua, ndio maana akakufuata hapa mtaalamu umsaidie. Eti unaanza kumchamba, ndio maana yake nini labda? Tumekuja kufuata msaada, hatujaja kuchambwa. We mganga gani? Kama kazi huiwezi, si tuambie tunyanyuka tuondoke tukatafuta wataalamu.
Usiogope. Naitwa Jini Stella. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia. Katika haya maisha usipende kumwamini kila mtu. Kuna binadamu wengine wanakuwa sio binadamu wa kawaida. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia tu. Sasa nisikilize. Nenda.
Tem.
Nimekuja kwa ajili ya kukusaidia. Sikiliza dada, nitakusaidia ila nataka nikwambie kitu kimoja. Acha umbea. Mdomo mdomo punguza. Mdomo ndio unaokuponza. Ishi na watu vizuri, cheka na watu vizuri. Usipende kufuatilia mambo ya watu yasiyokuhusu. Sawa? Nimekuja kukusaidia. Mama! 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 Mama!
Wanapanga kunimaliza.
Vipi shoga yangu? Mbona nginja nginja?
Shogangu sio tu kuama. Yaani hapa ninaondoka yenyewe shogangu, kilichonikuta humu ndani acha tu Mungu niachie Mungu. Maana shogangu humu ndani mauzauza sio mauzauza, vitimbu sio vitimbu. Hapa yenyewe naondoka. Kabisa yani naondoka maana naondoka humu hamna mtu yote anayejua.
He, shoga unaongea. Imekuwaje tena mpaka kuongea?
Shogangu sikuongea. Hapa yenyewe nimeacha kodi ya miezi hii mitatu. Maana sioni hata faida kukaa humu nisije nikafa.
Mbona makubwa haya? Haya, ngoja nikusaidie shoga yangu, kanipe umbea huko mbele za safari.
Wanapanga kunimaliza.
Nisamee Malkia, sijakusudia, ila aliniuzi nikaamua kufanya hivyo. Sikutaka kumwonyesha mapema upande wangu wa pili.
Hapana. Hapana. Hukustahili kuyafanya hayo. Sisi majini hatuna sheria ya kuwanyanyasa binadamu hata kwa mara moja. Wewe unamnyanyasa kijana wa watu, umemfungia ndani pasipokuwa na sababu maalum. Umemfungia ndani mkaka watu, anashindwa kufanya kazi, anashindwa kufanya mambo yake ya msingi kwa sababu yako wewe. Haitakiwi tena, umefanya makosa makubwa sana. Umenielewa? Sasa nisikilize, kuanzia sasa hivi unatakiwa upewe adhabu kali sana. Umenielewa? Unatakiwa upewe adhabu kubwa sana kwa hiki ulichokifanya. Kuanzia sasa hivi na kupoteza nguvu zako zote ulizonazo na kukutupia baharini. Sikutaki tena duniani. Hufai kabisa.
Nisamee Malkia.
Hakuna cha nisamee Malkia. Kuanzia leo na kutoa nguvu. Huna nguvu tena.